Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube na leo ninakuja na kitu au swala ambalo watu wananiuliza, kwa nini tunatakiwa kupaka dawa wiki 2 baada ya kufumua nywele, labda kufumua weaving, kufumua rasta, crochet, extension zote. Kwa nini tunatakiwa kupaka dawa baada ya wiki 2? Sababu ni kwamba ngozi inakuwa imekuwa disturbed, yani imekuwa imeisumbua. Kwa ile ngozi inatakiwa itulie, kwa sababu ukisema unaenda kurelax siku hiyo ambayo siku umefumua utaungua, sababu ile ngozi itakuwa imekuwa disturbed. Kwa hiyo tunaiacha kwanza ngozi itulie na pia iweze ku regain strength, yani iweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Kingine ni kwamba nywele zinakuwa zinapata tension. Unajua tunapokuwa tunasuka, tunapotumia rasta, weaving, tunakuwa tunazivuta, tunazisumbua, tunazipa stress na tension. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuzifanya nywele zipoe. Nywele zirudi katika hali yake ya kawaida, nywele zi regain strength, zipate nguvu ili siku ambayo unaenda kuweka dawa nywele ziwe okay. Kumbuka nywele zetu ni relaxed hair, ziko weak na yani natural tu ziko weak tukiwa tumezipaka dawa. Kwa hatutaki tena kuzisumbua sana, na ndio maana tunashauriwa kusubiria wiki 2 kwanza baada ya kufumua nywele ndio relax. Katika hizo wiki 2 maana yake utaziosha, utazifanyia steaming ambazo ndio hizo tunasema deep conditioning zenye proteins na zenye unyevu za kuweka moisture. Kwa nywele zetu tunahitaji moisture na protein. Okay? Hata kama usipofanya za moisture na protein unaweza kutumia zile ambazo ni za cholesterol treatment. Kwa nywele zetu zinahitaji kujaliwa na kutunzwa na kupewa chakula na kupewa nguvu kabla haijaamua kwenda kukutana na relaxer tena. Kwa hiyo unachohitajika kwamba wewe baada ya kufumua weaving na rasta unazifumua, unazichana, maanake sisi zinakuwa zimejifunga funga. Kwa hiyo lazima tunatakiwa tuiditango, tunaiachanisha, tunachana, tunahakikisha kwamba zile sehemu ambazo zimejifunga funga zimenyooka. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata ile siku ambako unaenda ku relax, kupaka dawa, ku retouch, nywele zako tayari zimenyooka vizuri kama hivi. Sio zimejikunja kunja kwamba utahitajika tena kuzichana kwa nguvu, hapana. Hatutaki tena kusumbua ngozi wala hatutaki kusumbua tena nywele. Nywele ziwe zimenyoka kama hivi, maana yake utapasua tu mafungo yako manne, then utaanza kurelax na unafuata zile relaxing process zote. Kwa hiyo ndo sababu ambayo inapelekea sisi kurelax nywele wiki 2 baada ya kufumua nywele. Na hata hivyo zipo relaxers nyingine ambazo ukienda kusoma hata katika maelezo yake, mfano hii hapa ni ya Mega Growth. Hii ni Mega Growth. Okay, hii ni ile user manual, ile manual ambayo inakuelekeza nini cha kufuata, nini cha kufanya, nini cha kuacha, nini usifanye. Hii hapa nayo pia imeelekeza kwamba usipake dawa kama utakuwa umefumua nywele sasa hivi. Maana yake usubirie wiki 2 baada ya kufumua nywele ndio upake dawa. Kwa hiyo lazima pia instructions nazo zinaelekeza na zinatuelekeza kwamba hiyo ndio njia sahihi ya kufuata kabla hatujaamua kurelax dawa. Kwa hiyo ni vyema na wewe pia kabla hujapaka dawa huo unasoma zile instructions ambazo zimekuja na box yako ya dawa au kopo yako ya dawa, sababu ndizo zinazotuelekeza ili tuweze kuwa na nywele zenye afya nzuri zenye relaxer. Hata kama unatumia zile dawa ambazo ni za kopo, kwenye kopo kuna maelezo pia. Kwa hiyo ni vyema na wewe usome instructions, usome maelezo na uyafuate kama jinsi yanavyotuelekeza. Kwa hiyo ni muhimu sana, kwa sababu hiyo nao ni tips moja hapo inayopelekea sisi kuwa na nywele ambazo ni zenye afya nzuri za kuvutia, zenye relaxer. Asanteni na Mungu awabariki. Asanteni kwa kuangalia hii video.